إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول الله جل في علاه: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منه، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ويقول سبحانه وتعالى: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. وقال تبارك وتعالى: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى، anasema Allah tabaraka wa taala amiran ibada, akiwaamrisha waja wake, wa'tasimu bihablillahi jami'a, ay tamassaku bihablillah, shikamaneni na kamba ya Allah, shikamaneni na dini ya Allah, shikamaneni na kitabu cha Allah jamia, nyote kuweni wamoja fi kitabillah wa fi dinillah, wala tafarraqu, wala musifarikiane, musitengane katika dini ya Allah, musitengane kwenye kitabu cha Allah, wala tafarraqu, wala msifarikiane. Faamara Allah subhanahu wa ta'ala, akaamrisha subhanahu wa ta'ala bil ulfa wanaha 'anit tafarruq, Akaamrisha Allah umoja na akakataza kufarikiana. Waqad naha ar-rasul alayhi salatu wassalam عن التفرق، فقال عليه الصلاة والسلام: إن الله يرضى لكم ثلاثة ويكره لكم ثلاثة، وذكر فيه: وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Akatwambia Rasul alayhi salatu wassalam, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anapenda kwenu nyinyi mambo matatu na anachukia kutoka kwenu mambo matatu. Akataja katika hadithi, wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na anabiridhia Allah kwenu nyinyi kushikamana pamoja msifarikiane. Kisha akawakumbusha Allah al-Aus wal-Khazraj, wal-aya bi'umumiha la bikhususiha. Wadhkuru ni'mata Allahi alaykum, na ikumbukeni neema ya Allah iliyo juu yenu. Akiwakumbusha Allah subhanahu wa ta'ala almuslimun fi almadina baina al-Aus wal-Khazraj, waliokuwa na adawa wal-baghdha kabla majii ar-rasul alayhi salatu wassalam, wakichukiana baina yao, wakipigana vita baina yao, wakiekeana vinyongo baina yao. Akawakumbusha Allah, wadhkuru ni'matallahi alaykum, ikumbukeni neema ya Allah iliyo juu yenu. Idh kuntum a'daa, pale ambapo mlipokuwa maadui. Hadha la yujalisu hadha wa hadha la yusallimu ala hadha wa hadha la yukallimu hadha, itafarraqu. Huyu hamsalimii huyu, huyu hakai na huyu, huyu hamsemeshi huyu, bali huyu alimuhama huyu, bisababin la qimata laha inda Allah, kwa sababu ambazo hazina qima mbele ya Allah. Idh kuntum a'da, mlipokuwa maadui. Fa'alafa baina qulubikum, Allah kaunganisha baina ya nyoyo zenu. Faasbahtum bini'matihi ikhwana, mkapambaukiwa kwa neema yake Allah hali ya kuwa mpo ndugu. Al-ukhuwa al-imaniyya, al-ukhuwa al-islamiyya, al-ukhuwa ad-diniyya. Allah aliwaunganisha kwa udugu wa iman, aliwaunganisha kwa udugu wa Uislamu, aliwaunganisha kwa udugu wa dini. Walikuwa ni al-Aus wal-Khazraj. Ya ahla al-jazira, ya ahla al-jazira, atadhkuruna ma kuntum fi. Ahla al-jazira, mnayakumbuka yale ambayo mlikuwa mnayo hapo nyuma miaka iliyopita. Enyi watu wa kisiwa hichi, mnayakumbuka? Idh kuntum a'da, mlipokuwa maadui. Huyu hasali nyuma ya huyu kwa sababu ya mambo yasiyo ya sawa. Ma anzala Allahu biha min sultan, hakuteremsha Allah hoja. Mlikuwa maadui ahli aljazira, huyu hanunui dukani kwa huyu, huyu hamsalimii huyu, bisabab, kwa sababu ambazo ni tafiha wahia, sababu ambazo hazina thamani mbele ya Allah. Mnakumbuka ahli aljazira, muliingiziwa mambo ambayo hayakuwamo katika dini yenu, mkavunjiwa udugu wenu ambao aliuweka Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii iliwahusu al-Aus wal-Khazraj, lakini aya ni umuman, inaenea aya kwa kila hadith, kwa kila tukio. Aya itaendelea kufanyiwa kazi.
Mlipogawiwa hamkusalimiana baina yenu, mkakatana baina yenu, muqata'a batila fasida, muqata'a batili, muqata'a mbovu, si kwa sababu ya dini, kwa sababu ya mambo mengine. Nakumbuka ahla aljazira, udhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana, mkapambaukiwa sasa mpo ndugu, nakaa pamoja. Allah azza wa jalla akha baina almu'minin, amefanya udugu baina ya waumini. Faqala jalla fi ulah innamal mu'minuna ikhwa faaslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika hapana vingine, waumini ni ndugu, waumini ni ndugu. Faaslihu baina akhawaykum, tengenezeni udugu ulio baina yenu. Wattaqullah, mwogopeni Allah, la'allakum turhamun, ili mrehemewe. Arrahma bisababi al-ukhuwa al-imaniyya, rahma za Allah kwa sababu ya udugu wa kiiman. Qala al-Imam Abu Thana al-Alusi rahimahullah ta'ala, itlaq al-ukhuwa ala al-mu'minin. Anasema al-Imam al-Alusi inda hadhihi al-aya, Allah kuwaita waumini ukhuwa kwamba ni ndugu, min babi at-tashbih al-baligh, min babi at-tashbih al-baligh. Amepiga mshabaha wa mbali, amefananisha Allah washubihu bil ukhuwa, wameshabihishwa waumini kwa udugu waliokuwa nao. Kwa nini? Lianna aslahum wahid, kwa sababu asli yao ni moja. Asluhum wahid, al-iman, asli yao ni iman. Ayuha nnasu ibadallah, nyinyi ni ndugu, udugu ambao aliuassis Allah, aliuweka Allah tabaraka wa taala fi al-Quran al-Karim. ولهذا قال عليه الصلاة والسلام فيما روى الإمام البخاري ومسلم: إن المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. Hakika ya muumini kwa muumini mwenziwe ni mfano wa jengo moja, yashuddu ba'dahu ba'da, likitiana nguvu jengo hilo baadhi yao kwa baadhi yake. Washabbaka baina asabi'ihi, akaambatanisha Rasul alayhi salatu wassalam baina ya vidole vyake, akaweka hivi Rasul kwamba almu'minun yashuddu ba'dhum ba'dha, wanatiana nguvu baadhi yao kwa baadhi yao. Faqala shurrahu alhadith, wanasema shurrahu alhadith, fatashbiku alasabi', kuambatanisha vidole. Mtume sallallahu alayhi wasallam akionyesha wa in ta'addadat alasabi', pamoja na kwamba vidole vipo vingi, tarji'u ila aslin wahid, vyarejea katika asli moja. Rajulun wahid, ni vidole vya mtu mmoja. Kadhalika almu'minun, hivyo ndivyo walivyo waumini. Wa in ta'addadat ashkhasuhum wa ajnasuhum wa alwanuhum fahum yarji'una ila aslin wahid tajma'uhum ukhuwatu al-iman. Vidole ni vingi, virejea kwa mtu mmoja. Hivyo ndivyo kwa ilivyo waumini, kutofautiana kwao, makabila yao, mataifa yao, rangi zao, wanarejea katika asli moja. Wa asluhum wahid, al-ukhuwatu al-imaniyya, udugu wa kiimani. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah. Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ayuha almu'minun, ya ahla aljazira, yaqulu Allahu jalla fi ulah: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. Na waumini wanaume na waumini wanawake, ba'dhum awliya'u ba'd, baadhi yao ni wapenzi wa kuwanusuru baadhi yao, wakinusuriana baina yao. Ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, wanaamrisha mema na kukataza mabaya. Ya'muruna an-nas, wanawaamrisha watu al-iman wat-ta'a, wanawaamrisha watu imani na taa. Wayanhauna, na wanawakataza 'anil kufri wal-isyan, kutokana na kufru na kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wayuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakah, na watekeleza ibada ya sala na ibada ya zaka. Wayuti'una Allah wa rasulahu, na waumini humtii Allah na mtume wake. Ulaika sayarhamuhumullah, hao ndio ambao Allah atawarehemu, watathibitikiwa na rahma za Allah. Inna Allaha azizun hakim. Waumini wao kwa wao ni ndugu, wakipendana baina yao, bali wakinusuriana baina yao, kwa kuwa wamefundishwa na mtume wao salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hakiwagawi wao isipokuwa dini, na kinawaunganisha wao ni dini, na sio bisababin alwahiya, bisababu siyasa. La yumkin ala dhalik, haliwezekani hilo. Wao wana dini yao, arshadahum nabiyuhum, amewaongoza nayo nabii wao, waallamahum iyah, na amewafundisha kunako dini yao. Fahum ya'rifuna dinahum wa ya'rifuna hudud Allah, na wanafahamu mipaka ya Allah, na wanakomeka kwa yale ambayo Allah amewakomesha. Hawakatani waumini kwa sababu zisizo za maana, wamekatazwa na mtume wao salawatullahi wasalamuhu alayhi. Qala alayhi salatu wassalam: la taqata'u wala tadabaru wala tahasadu وكونوا عباد الله إخوانا، لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاث. La taqata'u, musikatane mapande kwa sababu zisizo za maana. Wala tadabaru, wala msibezane, wala tahasadu, wala msihusudiane. Wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni ndugu wa Allah, waja wa Allah waliye ndugu. Wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni waja wa Allah waliye ndugu. Qala shurahul hadith, wanasema shurahul hadith, al-ukhuwa al-madhkura fi hadha al-hadith, ukhuwa uliotajwa hapa katika hadithi hii. Wakunu ibadallahi ikhwana ka ikhwani nasab, kama ndugu wa nasabu, fi shafaqa warahma walmahabba walmuwasat والنصيحة. Ndugu wa Kiislamu udugu wao ni sawa na udugu wa nasabu, kwenye kuoneana kwao upole, kwenye kuhurumiana, kwenye kusaidiana, kutiana nguvu, kwenye kunasihiana baina yao, kwenye kupendana, kupendana waumini. Waqala fi alhadith: mathalu almu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali jasad idha ishtaka minhu 'udhu tadaa sa'iru aljasad bis-sahri wal-humma. Anasema Rasul alayhi wassalam, mfano wa waumini katika jambo la kuoneana kwao upole na kuhurumiana ni mfano wa kiwiliwili kimoja.
Kinaposhtaki kiungo kimoja kwenye kiwiliwili, hukesha mwili mzima kwa homa. Hivyo ndivyo walivyo waumini. Wakunu ibadallahi ikhwana, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu muslima, si halali kwa muislamu kumuhama muislamu mwenziwe, akawa hamsemeshi, akawa hamzungumzishi, akawa hamsalimii, hanunui kwake, hampi binti yake, wala haoi kwao. Na nini Waislamu? Si mna mafundisho? Sema wafundisha Allah, sema wafundisha Rasul alayhi wasalam kwenye kupendana baina yenu. Mbona mnatumiwa vibaya? Kwani hamna kitabu? Kwani hamna sunna? Mkaharibu yaliyo baina yenu kwa maslahi ya watu fulani. Ittaqullah, muogopeni Mola wenu. Wahdharu, tahadharini. Fa inna amamana al-ayyam al-usba, mbele kuna masiku magumu hapo mbele yetu kuna masiku magumu na mazito. Rejeeni kwenye dini yenu, lindeni udugu wenu na umoja wenu, pendaneni baina yenu, muyahalalishe mapenzi ya Mola wenu kwenu, kama jaa alhadith inda al-Imam Ahmad wa sahahahu al-Allama Shu'aib al-Arnaut. Qala alayhi salatu wassalam fi al-hadith al-qudusi: wajabat mahabbati lilmutahabbina fiyya والمتزاورين فيه والمتجالسين فيه والمتباذلين فيه. Anasema Muadh, nilimsikia Rasul alayhi salatu wassalam akisema Allah subhanahu wa ta'ala, wajabat mahabbati, yamewajibika mapenzi yangu, lilmutahabbina fiyya, kwa wanaopendana kwa ajili yangu, walmutajalisina fiyya, na watakaokaa pamoja kwa ajili yangu, walmutazawirina fiyya, na wakatembeleana kwa ajili yangu, walmutabadhilina fiyya, na walotoa nafsi zao na mali zao kwa ajili yangu. Wajabat mahabba, yamewajibika mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Msikatane, msikatane. Ifsadu baina an-nas alhaliqa, kuharibu umoja wa watu ni alhaliqa, alhaliqa, chenye kukata, chenye kunyoa. Faqala alayhi salatu wassalam, la tahliqu ash-sha'ra bal tahliqu ad-din, bali kinanyoa dini, itatoka dini ya Muislamu bisababi almuqata'a, bisababi muqata'atihi li akhihi. Ittaqullah, ittaqullah wahdharu. Walhamdulillah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.